Ikiwa ni siku tatu zimepita tangu wananchi wa kijiji cha Ifumbo na kata ya Ifumbo wilayani Chunya kuvamia eneo la mwekezaji mzawa wa kampuni ya G&I iliyo chini ya mkurugenzi wake Selemani Kaniki. Mkurugenzi huyo amejitokeza na kusimulia namna wananchi hao walivyovamia eneo la kambi yake na kuchoma mali mbalimbali na kumsababishia hasara katika eneo hilo la uchimbaji.
Sisi tuna rais wetu kipenzi sana, Mama Samia Suluhu Hassan, anapenda sana vijana tuwekeze. Mimi napenda niwekeze sehemu ambayo na watu wawe salama na maisha endelee na miundombinu ya pale tuweze kuiweka vizuri. Nilipotoka kufanya kazi hapana mazingira yote mabaya. Nimeshaweka usawa na ukaguzi umefanyika. Nilipoenda kuanza kazi ndio imekuja hiyo scenario kwamba hutakiwi kufanya kazi pale. Kumbuka tarehe 11, 12 nikawa nimeenda kwenye eneo langu nikakuta mashine excavator takriban 9 ambazo tayari zimeshachimba, ambazo sio za kwangu, ni za watu wengine tofauti tofauti. Nikamhoji mheshimiwa diwani wa kijiji kile, kuna kitu gani kinaendelea? Mheshimiwa diwani alichonijibu ni kwamba wananchi wanataka wachimbe wao, wewe hutakiwi tena kuchimba. Nikaa pale kwenye kempo ambayo tunajenga, ghafla naona rundo la watu ambalo halipungui 1000. Kwanza watu 1500 na watu wengi wakitoka na mheshimiwa diwani. Kelele yao ni kwamba wanaoimba wakati huo tayari umeleta baadhi ya waandishi wa habari na wao wakichukua picha kwamba eneo hili la Mchina aondoke. Wananchi wanaimba eneo la Mchina kana kwamba diwani anajua kwamba mmiliki wa hii kampuni ni Mswahili, ni Mtanzania. Na kama ni Mchina hasingeweza kumiliki PML. Hapa watu wa madini wananielewa. PL angemiliki Mchina, PML na miliki mimi Mswahili. Kwa sasa wananchi hawajawekwa wazi. Wananchi wamedanganywa, wamekuja na nyimbo yao tumtaki Mchina. Wakati tukio hilo likiendelea hakuna Mchina, ni mimi ndo nilikuwa kwenye gari yangu. Nilikuwa nimekaa mule ndani kwa hofu yangu, nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuomba msaada, na nikampigia mheshimiwa RPC, nikampigia na mheshimiwa OCD kamanda ambaye yupo hapa Chunya. Ilibidi sasa kupata msaada wa kikosi cha polisi kutoka Chunya mjini kuja Ifumbo. Wakati polisi wakitoka Ifumbo, wakitoka Chunya kuja Ifumbo, kulikuwa tayari kumeshakatwa miti ili kuzuia barabara. Kwa ilikatwa miti ili polisi wakija wasinipe mimi msaada. Ni kitu ambacho tunasoma kwenye vitabu vingi sana kwamba mwisho wa kiyama huwa unakuwa namna tofauti. Kwa mimi niliona kwamba sasa hii ni kiyama. Unakutana na wananchi ambao wamezidi 1500 afu hauna msaada. Mimi nilikuwa na wafanyakazi wangu tu pale hawapungui 10. Wananchi ambao wametoka na silaha kali na mapanga, mwingine ana petroli, kauli yao tunachoma gari, tunakuua. Nilipokea kwa imani na dini yangu ya Kiislamu, nilimwomba Mwenyezi Mungu na nikawa nasubiri kama ni umauti unikute kwa wakati huu na kwa namna hii ndo Mwenyezi Mungu amepanga. Lakini namshukuru sana sana mkuu wa wilaya wa Chunya. Pia nalishukuru sana jeshi la polisi, walifika kwa wakati. Hiyo sehemu ni mbali sana, ni takribani kama kilomita 30 au 25 kutoka Chunya mjini. Lakini askari wa jeshi la polisi walifika kwa wakati, wamenikuta mimi nimeshazingirwa katikati, wakaanza kurusha mabomu ya machozi ili kuwatawanyisha watu. Mimi nikaingia kwenye gari yangu. Kutokana na ile hali ilivyokuwa, watu walivyokuwa wengi, nilichukua mashine zangu, watu wakaondoka. Nikawasha gari, nikamwambia dereva tuondoke, lakini wakati naondoka huku nyuma ilichomwa zile kibanda nilivyovitengeneza pale. Nilikuwa na bando za mabati nimenunua mapya. Diwani akaamrisha wayabebe, wakafanya unyang'anyi. Kwa kuna diesel lita 1200 zikaibiwa pale. Kilichofanyika pale ni unyang'anyi, kupigwa, vitu vikachomwa, wizi ukafanyika. Jeshi la polisi alikuvumilia. Kila binadamu na kila mwananchi ana haki zake. Waliamua sasa kuwakamata watu. Lakini diwani alivyojua kwamba amefanya kosa, aliamua kutokomea kijiji kingine. Ana takribani siku 4 hajawepo katika kijiji chake. Mwenyekiti wa kijiji hajawepo katika kijiji chake. Wametokomea, wamerudi hivi jana, ambayo ni tarehe 14 toka hili tukio. Kwa nini walikimbia? Kwa sababu tayari wamejijua wao wana matatizo. Askari wakakamata pikipiki kwa sababu watu wote walikimbia, pikipiki zikakamatwa.
Jeshi la polisi likafanya utaratibu wake, zikazifikisha polisi, na baadhi ya watu wanashikiliwa na jeshi la polisi, na mimi kama mtu ambaye nimekuja kuvamiwa nikafungua kesi pale polisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi utaratibu unaoendelea ni jeshi la polisi inafanya kazi yake.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga amewataka wananchi wilayani humo kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi kwa kudanganyana kupitia makundi na kuvamia maeneo ya wawekezaji, hali ambayo inasababisha hasara kwa wawekezaji hao.
Waendelee kuheshimu sheria, wajiepushe na mambo ya kujichukulia sheria mkononi na kufanya uhalifu kwa kisingizio cha wanachoita mob psychology, kwa maana ya makundi ya watu kwenda kuvamia mahali. Kwa kweli wajiepushe na vitendo hivyo, wafate sheria. Kama kuna tatizo lolote lile, mtu afate taratibu, afate sheria, swala lake atasikilizwa na tatizo lake litatatuliwa. Lakini kutatua, kudhani kwamba anaweza katatua matatizo kwa kwenda kuvamia mahali, hayo yamepitwa na wakati. Na sisi kama serikali hatuko hapa kumuonea mtu, haiwezekani. Sisi ni serikali, lakini hatuwezi kuonea wananchi wetu. Kazi yetu ya kwanza ni kuwalinda. Kwa kama ana tatizo afike serikalini ili apate haki yake. Ndio maana mimi nipo. Mwekezaji aliyepo sasa hivi ambaye ni G&I, yeye sasa hivi ndio mwenye leseni ya eneo analochimba, lakini la pili amepata kibali cha NEMC na yule anakaguliwa na NEMC. Kwa hiyo wao NEMC wakijiridhisha kwamba anakiuka taratibu za uchimbaji, anahatarisha mazingira, anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.